Hakuna kitu kinaondosha pesa haraka katika mikono yako kama ZINAA. Ukishaanza tu, hata kama unaitolea sadaka, lakini ukishaanza tu ZINAA na pesa, ukainunulia pombe pesa, lazima pesa itaingia najisi. Na ikishaingia najisi tu basi. Sasa kwa sababu pesa umeipoteza, na ukija kuangalia chanzo cha kupoteza, either umeinajisi pesa au umeidhalilisha pesa, au Mungu ameondoka kwenye kipato chako, au ulikipata bila njia ya Mungu, ina maana inatakiwa urudi tena. Yaani hiyo nakupa tu kama ushauri wangu, sio kama mimi ni mtaalamu, lakini swala ndio yani direct phone call kutoka kwako kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ambayo haachi kuipokea. Kila baada ya sijida ukikaa sema tu, Mola wangu, mimi naona nitashindwa kuwa mwanadamu kujiamini kwa kukosa kipato. Basi nifanyie tu baraka, niwekee tu baraka katika kila kitu ninachokipata. Usipopata pesa utapata kujiamini. Na usipopata kujiamini utapata amani ya nafsi. Na hakuna kitu ambacho mwanadamu anakiomba kwa Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia kama utulivu wa nafsi. Ukishapata tu utulivu wa nafsi utakuwa na kinaa. Ukishakuwa na kinaa, hata umuone mtu anakucheka kwa sababu jana ulikuwa nacho leo huna, wala hutomjali kwa sababu si umekinai.